Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Given Nyange na mimi ni mzee wa kanisa hapa, na zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na tuombe. Bwana wa rehema, Mungu wetu Jehova uishie milele, tunakushukuru kwa nafasi hii uliyotupa katika kipindi hichi Bwana, tukapate kusikia kutoka kwako Bwana kupitia kwa neno hili ambalo umetupa mchana wa leo. Asante Mungu wa rehema kwa kuwa utakuwa kiongozi na sisi tukakufuatia nyuma Bwana. Tubariki, tujalie Bwana, ili Mungu wa rehema tunayoyanena yawe ya kubariki kila mmoja anayesikia. Kwa Kristo tumeomba tukishukuru hata tukiamini. Amen. Neno letu linatoka katika Luka mlango wa 8 tuanzie kifungu cha 40 hadi 46. Na kichwa cha neno letu ni kufanya uamuzi wa busara. Uamuzi wa busara tunaweza kuona kwamba ni katika kusoma neno hili basi katika hiyo nimesema Luka 8 tuanzie kifungu cha 40. Basi Yesu aliporudi kutoka makutano walimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na katika makutano haya tunaona ya kwamba Yesu alikuwa ametoka sehemu nyingine ya Galili ambapo alikuwa akiwasaidia watu, akiwaombea na hata kuwatoa pepo. Kama kijana mmoja ambaye alikuwa amekuwa akilala makaburini, alikuwa ni mwingi wa pepo na alikuwa anasumbuka na hali hiyo, na alipokutana na Yesu akapata kuponywa. Ndiposa makutano haya walipomwona Yesu akakutana, na katika makutano yale kulikuwa na ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yairo. Yairo huyo alikuwa ni mkuu wa sinagogi, na mkuu huyu alikuwa ni mtu mwenye cheo. Yeye alimkubali Yesu katika maisha yake, na katika kumkubali Yesu alijua kwamba hakuna kisichowezekana tunapokuwa ndani ya Yesu. Kwa hivyo ndugu huyu tunaona ya kwamba katika hali ya makutano pale alikuja ili akapate kukutana na Yesu, achukuane naye kwenda naye nyumbani kwake ili akapate kumponya mwanaye ambaye alikuwa ni mgonjwa, ameugua kwa muda. Na tunaona ya kwamba katika hali ile, kabla hajamchukua Yesu kumpeleka kule nyumbani kwake, kuna mama alitokea, mama ambaye alikuwa amemwagikwa na damu muda mrefu. Tunaona ya kwamba wakati mwingi tunapotembea hata mahospitalini, kuna wagonjwa wanaokuja wakija hospitalini kupata utabibu, lakini tunaona kwamba kuna wagonjwa wengine wanakuja wakiwa ni wagonjwa mahututi, na wale ambao ni mahututi, daktari humwacha yule aliyekuwa wanafuu na akamshughulikia yule ambaye ni mahututi. Tunaona kwamba mama huyu katika historia yake alikuwa amemwagikwa na damu miaka 12, na katika miaka ile 12 mama huyu alihangaika sana, akienda kwa waganga, akienda kila sehemu akitafuta usaidizi, akitafuta uponyaji, lakini uponyaji hakupata. Na katika hali ile tutajua kwamba tunaweza kusikia mbiu ama mahubiri yakipita mahali, na katika kusikia mahubiri mbiu ile ikakuvuta. Naye alikuwa amesikia mahubiri kama wimbo mmoja katika Tenzi za Rohoni unaosema ya kwamba tumesikia mbiu Yesu lo aponya. Sasa huyu twaimba kifungu kile cha pili kinasema kwamba kwanza tuanze kifungu cha kwanza tunasema kwamba tumesikia mbiu Yesu lo aponya, utangaze kote Yesu lo aponya, tiini amri hiyo nchini na baharini, elezeni mbiu hii Yesu lo aponya. Huyu hapa ni kwa plural, tunasema ni kwa umoja, lakini tunaona ya kwamba ukiwa peke yako unaisikia ile mbiu. Je, utakaposikia mbiu utafanya nini? Basi mama huyu aliposikia mbiu ile alichukua hatua ya imani. Ndipo nikasema kwamba alifanya uamuzi wake wa busara, maana alijua ya kwamba atapata kupona. Na alipofika mahali pale aliangalia angalia akapata ya kwamba hangeweza kumfikia Yesu kwa wakati wa haraka. Kwa hivyo aliamua tu, Yesu atakapopita tu nitashika pindo lake la nguo na nitapata kupona. Na kweli wakati Yesu alipokuwa katika hali ya kuzungumza pale, alisonga pale karibu na akashika pindo la Yesu na akapata kupona. Angalia safari ile ya kutoka pale kwenda kwa ndugu yetu Yairo ilikatiziwa na mama huyu. Maana Yesu alianza kuuliza nani amenigusa? Na katika kusanyiko lile watu ni wengi wamemzunguka. Watu ni wengi wamemzunguka, na kuguswa ni kawaida, anaweza kuguswa na watu wote, lakini angalia kuguswa kule kwa yule mama kulikuwa kwa tofauti, maana alipomgusa tu nguvu zake zilimtoka. Kwa hivyo akasema ya kwamba nguvu zangu zimenitoka na kuna mtu amenigusa. Basi kuna mmoja wa wanafunzi wake akamuuliza, Bwana mkubwa, makutano haya na kuzunguka na kusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Kwa hivyo alihisi kwamba kulikuwa na nguvu zimemtoka. Kwa hivyo akataka kujua nani amemgusa. Yeye katika vile tunaosoma katika Isaya inasema nini katika fungu lile Isaya 65 24 inasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mama huyu alikuwa akiomba apatane tu na Yesu, hata kuwa na fursa ya kusema kwamba mpaka nimuone. Haja yake ilikuwa ni kugusa lile pindo la Yesu ili apate uponyaji. Anajua kwamba akigusa pindo la Yesu atapata uponyaji. Na maombi yale alikuwa akiomba ndiyo aliyetimia mahali pale alipofika. Kabla hajaomba, Yesu alikuwa anajua kwamba kuna mtu atakuja pale na atakuwa atanigusa na atapona. Na kweli alipoguswa alipona. Angalia nguvu Yesu alisema kwamba zimemtoka, na ni kweli zilikuwa zimetoka kwa ajili ya kuguswa na mama yule. Na katika hali ya purukushani ile, katika kuvutana pale, ndio akasema ya kwamba no, kuna mtu amenigusa. Hata kama Petro alikuwa anazungumza akisema ya kwamba no, hakuna mtu aliyekugusa. Alijua kuna mtu alimgusa. Ndiposa akasema ni mimi. Binti ile akajitokeza akasema ni mimi niliyekugusa, na nilipokugusa nimepata kupona. Kwa hivyo akasema, Yesu akamwambia, mstari wa hiyo 44 akasema, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enda zako na amani. Na kweli dada yule alienda zake na amani. Alienda zake na amani kwa kuwa alikuwa ametengwa katika kijiji, ametengwa katika jamii, alitengwa katika mazingira yake, lakini angalia sasa amepata uponyaji na amepona. Na sasa ndugu Yesu akaendelea na safari yake sasa kwenda mahali pale kwa ndugu yetu Yairo. Angalia katika kufika mahali pale alipata ya kwamba kulikuwa na watu wengi wakilia, wakisajabu vile yalivyotokea pale, wakiomboleza. Lakini angalia walipofika tu alimwambia amekwisha, huyu amekwisha kufa. Mstari ule wa 44, na watu wote 42 wasema, na watu wote waliokuwa wakilia na kuomboleza wakasema, akawaambia watu, msilie, hakufa huyu bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Lakini angalia, kwa imani na tumaini la ndugu yule Yairo, alijua kwamba mtoto wake wa pekee ataamka. Na kweli Yesu alipomgusa mtoto yule alipata kuamka. Angalia hata siku ya leo ndugu yetu, magonjwa yanaweza kuwa mengi yakikutatiza, mengi ya kutafuta usaidizi wa kila namna. Lakini angalia, unapomkubali Yesu tu katika maisha yako leo hii, haijalishi ugonjwa ule ulichukua muda gani, haijalishi magonjwa yale yalichukua muda gani, na wewe utapata kupona. Utakapomwamini Yesu, utakapofanya uamuzi wako wa kumwamini Yesu, basi utapona na utakuwa mtu mwenye furaha, mtu mwenye kumshukuru Mungu kwa hali zote zile. Hata siku ya leo maisha ni mengi kweli, yanatusukuma vile yanavyotusukuma, lakini tumkubali nani? Tumkubali Yesu katika maisha yetu. Tumkubali Yesu katika maisha, mkubali Yesu kijana katika maisha yako, mkubali Yesu mzee katika maisha yako, mkubali Yesu mama katika maisha yako. Tumkubali sote, tumkubali Yesu ili tukapate kwenda mbinguni, maana yeye ndiyo njia ya kweli na uzima wa milele. Na tuombe. Baba wa rehema, nakushukuru kwa nafasi ulionipa mchana wa leo. Najua kwamba Bwana, neno hili Bwana si langu tu, la kila mmoja aliyelisikia, ili akapate kubadilisha mawazo yake, akapate kubadilisha nia yake, akapate kubadilika hata katika maisha yake. Asante Mungu wa rehema, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu na unajua maisha yetu na mioyo yetu Bwana. Utakwenda kututendea sawa sawa na mapenzi yako, kama alivyomtendea Yairo, kamtendea na mama yule Bwana. Najua kwamba na sisi tutatendea Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba tukushukuru hata tukiamini. Muwe na wakati mzuri na Mungu wa amani apate kuwabariki.